Bado na Yanga wanashirikiana kwa kiwango labda ni kidogo sana kutokana na uwepo wa mwalimu katika hiki kipindi kifupi ambacho tunakizungumza. Unajua Miguel Gamondi hajakaa Yanga muda mrefu, hayupo Yanga muda mrefu, huu ni msimu wake wa pili, na kuna ongezeko kubwa sana la wachezaji kipindi ambacho hata yeye akiwa hayupo. Kwa hiyo ushirikiano ambao tunauzungumza sasa hivi kati ya uongozi na Miguel Gamondi ni katika hii misimu miwili ambayo tumemwona Gamondi akiongoza kikosi cha Yanga. Zipo sajili ambazo moja kwa moja nimeshawahi kusikia kwamba ameshirikishwa mwalimu, naye pia ameweza kutoa mchango wake wa kuchagua sifa ambazo anahitaji kutoka kwa huyo mchezaji ambaye ataenda kusajiliwa, ikiwemo eneo la mshambuliaji. Alipointi mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, ana uwezo mkubwa wa kusumbua safu ya ulinzi wa timu pinzani, ana uwezo mkubwa pia kushirikiana na hawa viungo ambao watakuwa wanamzunguka. Na ndio maana moja kwa moja uliiona Yanga ikiweka nguvu kwa Prince Dube kutokana na sifa ambazo mwalimu aliziweka kwa mshambuliaji ambaye anamtaka kwa msimu huu mpya ambao tumemwona Prince Dube akiitumikia klabu ya Yanga. Na ndio maana inakuja hoja na maneno kuhusu Baleke kutoendana na falsafa ambazo mwalimu anaziweka katika mpango wake wa timu inavyocheza. Kwa hiyo mazingira ya viongozi bado wanakuwa mstari wa mbele hata kwa upande wa Yanga kusajili wachezaji, lakini kuna kaushirikiano ambacho mwalimu huwa anapewa kutokana na namna ambavyo timu yake inacheza. Tumepata mchezaji huyu ana sifa hizi hizi na hizi, je, anaweza kuendana na mpango wako? Mwalimu anaweza akatoa ushauri au maoni, huyu anaweza au huyu hawezi, basi kama mnaweza kumsajili msajilini. Lakini kwa sasa hivi kwa upande wa timu ya Yanga umeona Miguel Gamondi amekuwa na nguvu sana. Mchezaji ambaye mnamleta alafu hakumhitaji moja kwa moja haumuoni akipewa nafasi. Ndicho ambacho kimemtokea Gaston Okra. Walimleta katika dirisha dogo la usajili, ilikuwa ni swap deal ya yule striker, akaondoka, Okra akaja, lakini moja kwa moja haukuona akipata nafasi kutokana na sababu ambazo mwalimu anakuja kuziongea wazi kabisa kwamba haendani na njia ambazo yeye anazifundisha, ikiwemo kuhitaji viungo wengi ambao wanaweza wakawa wanabadilika badilika katika maeneo yao husika. Mfano Pacome Zouzoua, kuna wakati unamuona kama namba 7, kuna wakati unamuona kama namba 8, namba 10. Ni viungo ambao mwalimu Miguel Gamondi anahitaji kwa sababu anacheza na staili ambayo viungo ndio wanafanya kazi kubwa kuliko mawinga. Kwa hiyo mwalimu ana nguvu yake, hasa mwalimu ambaye anapata mafanikio kupitia hiyo club. Tayari Gamondi ameshapata mafanikio. Msimu uliopita ubingwa wa FA, ubingwa wa ligi, kafika hatua robo finali. Msimu huu kaanza na ngao ya jamii. Mwalimu wa hivyo lazima awe na sauti. Anapokuwa anataka jambo lake, viongozi lazima wakae chini na kumsikiliza. Lakini kabla ya hapo, kama mwalimu ndo anapewa mkataba, ni ngumu sana kupewa nguvu, kwa sababu yeye mwenyewe anasubiriwa kuonekana kwamba ataweza. Asipoweza mtimue.
TV3, TV3, Game on.